Mtazamaji wa Global TV Online, Global TV Online kupitia Global Sport imefunga safari hadi huku maeneo ya Tandika. Tumetoka katika ofisi zetu, nazungumzia Sinza Mall, ofisi za Global Publishers. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Nyuma ya kamera ambaye anasababisha kuonekana kwa picha hii Haron Felix. Kumfata Ally, shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini ni mlemavu wa macho. Kikubwa anamshabikia Mbwana Samatta kwa sasa hivi ambaye anakipiga katika klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji. Hali mambo?
Safi. Kwa jina naitwa Ali Musa Amri Naliamba, ni mkazi wa Tandika hii, na mimi kweli ni mfuatiliaji mkubwa wa timu ya taifa na mshabiki namba 1 wa timu ya taifa, na mimi na mshabiki namba 1 wa captain wa timu national team Mbwana Ally Samatta.
Ulianza kumshabikia Samatta kipindi gani hasa?
Mimi nimeanza kumfuatilia Samatta wakati yuko Simba Sports. Baada ya kutoka Simba Sports akaenda Kongo TP Mazembe. Baada ya kutoka TP Mazembe pia sasa hivi yupo Genk, naendelea kumfuata kwa sababu Simba alikiwasha moto na kule vile vile TP Mazembe alikiwasha moto, ndo mpaka sasa anakiwasha moto ndani ya Genk.
Katika kiwango chako cha kuona unaona kidogo au kuna auoni kabisa?
Mimi na ugonjwa wa pressure ya macho. Macho pressure baada ya kupanda imepasua mshipa, mshipa wa macho umepasua, ndani ya macho yamejaa maji. Kwa hiyo kuna mwanga tu, lakini kuona siwezi kuona kabisa.
Kipindi ambacho unaangalia timu ya taifa inacheza akiwa captain Mbwana Samatta anacheza, hali gani hasa kabisa mtu akianza kukwambia hapo Samatta anafanya kitu gani, unapata picha gani?
Huwa anapokuwa uwanjani nakuwa na rafiki yangu wa karibu ambaye ananifahamu kindakindaki nini matatizo yangu, nini shida yangu kutokuona. Pindi linapotokea tatizo basi huwa ananielekeza, na pia kama yeye yuko katika move ya mambo mengine na mimi nafuata move ya watu uwanjani, kwa sababu linapotokea tukio ndani ya uwanja kila mtu tutakuwa anatoa mayowe, anashangilia, basi na mimi nakwenda na mayowe yake, nakwenda na morali ule wa kushangilia.
Kuna kitu kikubwa hasa kilishawahi kutokea uwanjani alafu haujui ufanye nini?
Ni kweli kuna tukio lingine muda mwingine, unajua binadamu naye pia muda mwingine ugafilika. Jambo lingine likatokea, nikaenda long nalo vile vile, nikakinzana nalo kutokana na taarifa bado sijaipata kwa wakati. Bali ninapokuja kupata taarifa wakati tukio lile lishapita, inakuwa basi limeshapita.
Kwa sasa hivi unaonaje kiwango cha Mbwana Samatta?
Nasema Mbwana Samatta mpaka hivi sasa anakiwasha moto, na mimi namwombea kila laheri kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukiwasha moto, kwa sababu pale bado sio mwisho wake. Namuomba kwamba Mwenyezi Mungu amjalie pia aendelee kuwasha moto, avuke mipaka ya kutoka Ubelgiji hata Uingereza aende, au aende Ufaransa, au aende Hispania, au aende Italiano.
Kuna shabiki ambaye alipewa tuzo na FIFA, shabiki aoni lakini anapata ile kuangalia hamasa ya mpira. Hii katika nchi yetu ya Tanzania una ujumbe gani hasa?
Mimi katika nchi yetu Tanzania naomba pia katika nchi yetu nayo swala lile lije, na likishakuja niwe namba 1 mimi pia niweze kuipata, kutokana na yule mtu Mbrazili ana hali kama yangu, na yeye inawezekana uwanjani huwa anakwenda na mama yake, japokuwa mimi nakwenda na Kassim, kwamba Tanzania wafikirie hili swala liweze kuja na tunzo lianze kunifikia mimi kabla ya wengine.
Hali sasa hivi hapa unajishughulisha na nini?
Mimi hapa sokoni najishughulisha na biashara ya mitumba. Mara kwa mara huwa na pointi mitumba. Kwa watu wengine wanaweza kujiuliza ana pointi pointi vipi, lakini kwa sababu mazingira niliyokuwepo hapa kila mtu na wanaofanya biashara wa mitumba wananifahamu na nini ambacho ninachokitaka katika mtumba kinachotoka basi huwa wananipa na kishika. Naweza kuwauliza, je, kiko kana mandhari gani? Wananipa mandhari yake, kama kuweza kununua na kwenda na watu kununua, nikishindwa basi sio bahati yangu.
Kuna Watanzania ambao wanataka kufahamu Ally ameoa, ana watoto wangapi?
Ni kweli nimeoa na mke mmoja na watoto 4.
Unawezaje kumudu familia yako na hali ulionayo kwa sasa hivi?
Mungu ndo mpangaji wa yote. Changamoto za maisha ziko nyingi, kila mwanadamu anapitia. Ni kweli changamoto ziko nyingi kwa mwanadamu, na mimi changamoto nyingi napitia. Lakini changamoto zangu napambana nazo kadiri ya uwezo, zingine zinanishinda, zingine napambana nazo naweza kuzitatua kwa wakati.
Una ujumbe gani kwa Watanzania lakini kwa shirikisho la soka Tanzania TFF kuhusiana na tuzo ambayo alipata yule Mbrazil?
Mimi narudia tena kusema kama kweli Watanzania wanapenda soka, wanaangalia mimi nini ninachofanya. Sioni, lakini napambana kadiri ya uwezo wangu, nafika uwanjani kwa wakati, napambana, nawapa sapoti wachezaji, nawapa hamasa wachezaji mwanzo mwisho. Na yoyote ambaye ananijua mimi, ananiona uwanjani kila siku, kweli ananiona ndani ya dakika 90 mimi nawapa morali, japokuwa siwaoni wachezaji, lakini shabiki anakuwa mchezaji namba 12. Japokuwa siingii uwanjani na kuwa nje uwanja, lakini nawapa support nini hamasa ya wachezaji ili tuweze kufanya vizuri. Kama juzi nilikuwepo uwanjani wakati tunacheza Tanzania na wa Burundi, nimeshangilia mwanzo mwisho ndani ya dakika 120 mimi napiga mayowe, natoka uwanjani sauti imekauka.
Kwa hiyo Nachoomba shirikisho la soka nao wafanye kama ilivyofanyika huko FIFA.
Mimi naomba shirikisho la mpira Tanzania wafanye kama walivyofanya FIFA. Pia waniangalie mimi kama shabiki namba moja wa timu ya taifa. Mchango gani ambao unaotoka timu ya taifa kufanya kazi, kuwapa hamasa wachezaji ili waweze kufanya vizuri.
Kipindi ambacho labda leo timu ya taifa inacheza, rafiki yako anakuja kukupitia au inakuwaje?
Timu ya taifa inapocheza, Soibangu huwa anaacha shughuli zake zote na mimi naacha shughuli zangu, tunalipigania taifa. Anakuja kunifuata, tunakwenda uwanjani, tunafanya shughuli zetu, tunarudi. Japokuwa tunafanya kazi katika mazingira magumu, muda mwingine tunakwenda uwanjani, hatuna pesa, tunashindwa hata kunywa maji uwanjani. Unajua swala la kushangilia nalo vile vile linakuwa na kazi. Muda mwingine tunashindwa hata maji kuingia ndani ya uwanja kutokana na fedha, uchumi mdogo, tunashindwa kuwa na fedha ya kununua hata maji, lakini tunapambana katika taifa letu, tunakuwa hatuna jinsi.
Ushawahi kuonana na kiongozi yoyote wa shirikisho la soka, nazungumzia TFF?
Kiongozi wote wa shirikisho sijawahi kukutana naye, wala kiongozi wote wa kiserikali sijawahi kukutana nalo katika hili.
Unawaambia nini ambao wapo katika hali kama yako au wapo katika hali nyingine lakini wanakata tamaa?
Mimi nasema ulemavu sio kwamba kupoteza akili au ulemavu sio sababu. Wenye matatizo kama mimi, naomba siku yoyote atakaposikia uwanjani timu inacheza, basi tuwe pamoja, tushirikiane, tukalipiganie taifa letu. Hata kama wako mbali, basi serikali nao vile vile wafanye jitihada kuwatafuta watu. Kuna watu wengine wanaopenda mpira wapo na kwa uwanjani, lakini sauti zao hazisikiki. Japokuwa mimi nakwenda najitolea, lakini kuna wengine nao wanahitaji kuja uwanjani lakini wanashindwa. Wanahitaji kweli kuja uwanjani lakini wanashindwa.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyomsikia Ally mwenyewe ametoa ujumbe huo hapo kwa shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini kuhusiana na tuzo ya mshabiki ambaye anaangalia mpira lakini ana ulemavu wa macho huko FIFA nchini Brazil ambako amepewa tuzo na FIFA. Umemsikia Ally, Ally ametoa shukrani zake, lakini pia kama ulivyomsikia ameomba Watanzania hivyo ambao wanajiona wapo katika hali kama yake lakini wanakata tamaa. Endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kupata habari kama hizi. Katika mitandao yetu ya kijamii nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Ally, nikushukuru.
Na asante, asante sana.
Sawa, vipi hali?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bertram.
Hapa tumemfuata Ally, ni mlemavu wa macho na tunajua anapenda mpira wa miguu na anashabikia sana timu ya taifa ya Tanzania. Mnaishije naye kiujumla?
Huyu kwanza ni ndugu yetu wa karibu. Pili, kwanza kwenye kazi hii huyu Babu Ally ni mkongwe. Yaani pale alipo hata umpe nguo ambayo yahitaji anaitambua kwa hisia tu. Anaijua nguo nzuri ipi, nguo sio nzuri ipi. Yaani ni mzoefu kwa ujumla. Sio mkongwe, sio mtu, ni mkongwe. Ndio.
Kuna vitu ambavyo anafanya na ashai kuomba msaada, labda mnisaidie kitu fulani.
Hivyo vipo. Kama hapa kumtoa mnada unaweza kaisha kumpeleka mnada mwingine, unatoka naye hapa unamwacha pale pale, mnada ukiisha anampata mtu mwingine wa kumpeleka kwenye shughuli zake. Yaani ni mtu ambaye anajulikana, sio hata mtoto mdogo akimwona bwana Babu Ally twende nikuvushe, hapati tabu.
Ni mlemavu wa macho lakini anapenda sana mpira wa miguu. Anasema kuna rafiki yake fulani anakuja anamchukua, afu kama Tanzania inacheza anaenda anaangalia mpira wa miguu. Hiyo hali kuna watu ambao wanayo lakini wanasema hapana, mimi siwezi kwenda kuangalia mpira. Unazungumziaje wewe kiujumla?
Kwanza Ally ni mtu mpenda mchezo moja. Yule anayempeleka kwanza anaweza akampa matukio akayaweka kichwani kwake, ni furaha pia. Yaani anapata furaha. Huyo bwana anaitwa Kasimu Mganga, mara nyingi wanamchukua au chifu wa Kauzu.
Unawaambiaje Watanzania ambao wapo katika hali hiyo afu wanajikatisha tamaa wenyewe?
Wawe na moyo tu wa uvumilivu, kama Babu Ally. Ya yule pale hana pressure, anaishi vizuri, wawe na moyo wa uvumilivu.
Asante.
Hivyo ni vitu vya kawaida tu. Binadamu anapaswa kuwa navyo. Leo mimi mzima utashangaa nimekatika mikono, nimekatika miguu au sioni. Kwa hiyo ni ubinadamu tu.
Asante.
Mama.
Ikiwa tumekuja kumtembelea Ally, ni mlemavu wa macho lakini anashabikia mpira sana. Tumekutana na Kauzu. Kauzu, mambo?
Poa, mambo vipi?
Safi. Mimi nikisema Kauzu mwingine hawezi kumjua Kauzu ni nani, kwa ambao labda wengine hawafuatilii sana mpira. Hebu jitambulishe mwenyewe.
Mi kwa jina naitwa Chifu wa FC Kauzu au mhamasishaji wa mpira Wa Ndondo Cup kama unavyojua tena hakuna sio nijua Tanzania mzima watu wananijua, na mpaka sasa hivi kama unavyoona nipo kwenye Azamu napiga kazi kutokea kwenye Kauzu. Wote ni wahamasishaji wa mpira tu, kwa sio nijua wanaendelea kunijua, hamna wasiwasi.
Tukiwa tunaendelea hapa kufanya interview, naomba uniwekee vile vitu vyako unavyoweka kama don't worry, sijui nini Kiingereza kile Kiingereza chako. Lakini kikubwa ambacho tumekuja kufanya hapa, tumekuja kumtembelea Ally. Tunajua ni shabiki wa mpira, anapenda sana mpira, lakini ana tatizo la ulemavu wa macho. Wewe unamzungumziaje kwanza Ally?
Huyu ni rafiki yangu Bob Ally, na namchukulia kama ni rafiki yangu au kama like my brother, kwa sababu katika mashindano yote ya Ndondo Cup waga ni naye, tunasherehekea mpira, tunafanya kazi wote pamoja, tunasherehekea tunachokipata, nampa rafiki yangu. Kwa hiyo kwa siku ya leo mlivyokuja, mimi nasema important sana, congratulations for them. Msikate tamaa na isiwe leo ndio mwanzo na mwisho wa kuja hapa kuja kumtembelea Bob Ally, kuja kumuona, kwa sababu rafiki yangu ni mlemavu wa macho, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu it doesn't matter, he getting some money special for eating, kwa niaba ya watoto wake na mkewe. Kwetu tunashukuru, ila nachokuombeni muendelee kumtembelea rafiki yangu Bob Ally kwa kuja kuhamasisha wapenzi na mashabiki wanayemjua Bob Ally.
Asante Kauzu.
Thank you for that. Congratulations for you. I wish you good job.
Asante.
Thanks.
Mambo.
Safi, niambie.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Joseph Peter.
Unamfahamu vipi Ally?
Ally namfahamu kama mfanyabiashara mwenzetu, tupo naye hapa muda mrefu. Ndo kama hivyo, anakuja anachukua nguo anaenda kuuza. Yeah.
Ally ni mlemavu wa macho lakini ni Mtanzania ambaye anapenda mpira. Anasema anapofanya biashara zake hapa kuna rafiki yake anakujaga anamchukua wanaenda kuangalia mpira. Unazungumziaje hilo?
Da, kiukweli yani mimi napenda kwa sababu anajituma nini, japokuwa ni mlemavu wa macho lakini yani hivyo yani anajituma.
Na unawaambiaje watu wengine ambao wapo katika hali kama ya Ally lakini wanakatishwa tamaa au wanajikatisha tamaa wenyewe?
Na washauri waige mfano kwa Ally. Yeah.
Asante.
Poa.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.